Wameanza kwa kudai kuwa hawataki tena kazi za kuteuliwa. Wamedai mwanamke anapoteuliwa inageuka kuwa kejeli na la mno kugeuka kimya katika bunge.
Kina mama wataenda kupambana na wanaume na watapata viti vichache. Na wakipata vichache, kina mama watakuwa nominated. Nominated ni flower girls pale bungeni. Wacheni niwaeleze. Nominated ni flower girls. Wewe mama utaenda pale bungeni kama nominated, you are a flower girl. Hauna sauti, you are controlled by your party. Muliona juzi hata kwa Senate wakati wanatoa sauti wakipambana, nominated walikuwa hawana sauti yoyote.
Akizungumza huko Taveta, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Taita Taveta Haika Mizighi amedai kuwa kina mama wana uwezo wa kujitafutia nafasi uongozini kwa njia ya kwenda ndebeni na wanaume.
Na sisi hatutaki viti vya kupewa, tunataka viti ambazo vinatujenga hata na sauti. Tunaelewana? Hiyo ndo tunataka. Hatutaki kuwa nominated.
Japo wameahidiwa kuwa katika bunge la seneti kwa wingi, wamesema hilo halitoshi, ila wanahitaji nafasi mwafaka za kupata kazi za waziri kama viongozi wengine wanaume.
Hadi tunapelekwa Senate. Senate bila kiti. Sikatai kupewa Senate. Tukae pia pale kwa Senate, si ndio hivyo? Lakini upande ule mwingine kwa nini walitoa hiyo kiti yetu? Hiyo hapo tumeona wamama tumenyanyaswa.
Katika hafla tofauti ya upanzi wa miti katika eneo la Wundanyi, kina mama wameombwa kuikataa katakata BBI mpaka ifanyiwe marekebisho ili kukidhi haja za kina mama humu nchini.
Zaidi ya hivyo, Taita Taveta kama county sisi tumepoteza, sababu wanasema one man one vote one shilling. Sisi tuko na numbers kweli? Hiyo ni kuonyesha kwamba hata ile pesa masenators walikuwa wanapigania juzi hazitaweza kufika kwetu.
Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Taita Taveta, naitwa Joel Mburia.